Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu taubati, mlango wa toba. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunakaribia kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, hivyo yatupasa tujitakase, tuwe na ikhlas katika mambo yetu tunayoyafanya, kwani hakika ya ikhlas ndiyo jambo kubwa katika mambo makubwa, kwa sababu ukikosa ikhlas basi wewe ujue ibada zote unazozifanya unachukua mazoezi au unafanya, lakini bado malipo hayapo, kwa sababu ikhlas na iman hakuna. Lakini pia hata katika upande wa dua, ukiomba dua kwa kujaribu, kama hauna ikhlas, basi dua yako haikubaliki. Hivyo tujitakase sana mioyo yetu, matendo yetu, tuwe ni katika watu wa ahlu taqwa, tuwe ni katika watu wacha Mungu, lakini pia ni minas salihin, katika watu wema wa tabia na maumbile pia. Kwa hivyo katika kuandaa mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika watu ambao kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani utaingia lakini pia utatoka hawakusamehewa, ni aliyekosa radhi kwa wazazi wake. Lakini pia miongoni mwao pia ni yule ambaye kwamba umeingia mwezi mtukufu wa Ramadhan alikuwa na kinyongo na ndugu yake au rafiki yake, halafu hakimsamehe, basi mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiingia mpaka watoka, huyu mtu kafunga, lakini funga yake haikukubalika. Hivyo leo katika darsa ambazo kwamba nimeona nizitoe, nimepitia katika kitabu Riyadhu Salihin, nikaona mlango unaozungumzia toba, ambao ni mlango hata katika Nuzhatul Majalis pia kauweka toba. Kwanza kabisa nitangulize aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema katika Qur'an kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu, baada ya kumuuliza kuwa kwa makosa yetu haya, je, Mwenyezi Mungu atatusamehe? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Mwenyezi Mungu ajibu kuwa qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, waambie enyi waja wangu mliofanya israfu, mliochupa mipaka katika nafsi zenu, katika kumkosea Allah tabaraka wa taala, katika kumwasi Allah tabaraka wa taala, katika kumkasirisha Allah tabaraka wa taala, lakini pia katika kumpuuza Allah tabaraka wa taala, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa katika rahma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, haka Mwenyezi Mungu yuwasamehe dhambi zote, haka Mwenyezi Mungu yuwasamehe dhambi zote. Kwa hivyo tutubie, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, Suratul Nur aya 31. Natubieni kwa Mwenyezi Mungu jami'an, wote, ayyuhal mu'minuna, enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu, ili mpate kufaulu katika maisha yenu ya dunia na akhira. Basi rudini kwa Allah tabaraka wa taala, ili upate kufanikiwa katika maisha yako fi dunia wal akhira. Basi rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili upate mke mwema katika dunia yako na akhira yako pia. Basi mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka watoto wema, basi rudi kwa Allah tabaraka wa Ta'ala. Ukitaka wazazi wako Mwenyezi Mungu awaongoze katika njia iliyo ya haki, rudi kwa Allah tabaraka wa Ta'ala. Ukitaka pia we mwenyewe mambo yako yafunguke, mambo yako yanaenda vibaya, mambo yako yanaenda ndivyo sivyo ambapo huelewi, basi huenda umemwasi Allah tabaraka wa taala, hivyo rudi kwa Allah tabaraka wa taala, la'allakum tuflihun, ili upate kufaulu. Hivyo tukizungumzia toba, qala alulama, wanawazuoni wamesema at-taubatu wajibatun min kulli dhanbin, toba ni wajib juu ya kila dhambi, kutokana na dhambi ya aina yoyote, ni ndogo kubwa, basi inabidi utubie. Min kulli dhanbin, kutokana na dhambi yoyote. Fa in kanat al-ma'siyatu baina al-'abdi wa baina Allah ta'ala la tata'allaqu bihaqqi adamiyyin falaha thalathatu shurut. Fa in kanat al-ma'siya, hivyo yakiwa hayo maasi, baina al-'abdi, ni kati ya mja, wa baina Allah ta'ala, na kati ya Allah tabaraka wa ta'ala, yani yale maasi ni ya mja na pia Ni kati ya mja na kati ya Allah tabaraka wa taala. La tataallaqu bihaqi adamiyin, ambayo hayo makosa hayafungamani na haki ya mwanadamu. Falaha thalathatu shurut, basi yana toba yake na sharti tatu. Kama makosa ni yako wewe na kati ya Mwenyezi, kati yako wewe na kati ya Allah tabaraka wa taala, basi ili utubie, basi lazima ufate sharti tatu ambazo kwamba wanazuoni wamezisema. Sharti ya kwanza, an yuqli anil maasiya, kwanza ajing'oe katika hayo maasi anayoyafanya, aache yale maasi. Baada ya kuwa ni mzinifu sana, basi aache kwanza kuzini. Sharti ya pili, anyandama ala fi'liha, ni ajutie juu ya kufanya yale maasi, ni ajutie juu ya kufanya yale maasi. Athalithu, ya tatu, ayazima alla yauda ilaiha abadan, ni azimie, yani aweke ahadi kuwa hatorudia katika lile kosa alilolifanya milele. Fa in fuqida ahadu thalathati lam tasiha taubatuhu, basi ikikosekana moja katika sharti tatu, toba yake haiswihi. Sharti tatu ni lazima uzichunge na uzitimize na uzifate, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe. Hayo ni maasi yaliyo kati ya mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Wa in kanat al-ma'siyatu tata'allaqu biadamiyyin fashurutuha arba'atun, hadhihi thalathatu, wa an yabra'a min haqqi sahibiha, fa in kanat malan aw nahwahu raddahu ilayhi, wa in kana hadda qadhfin wa nahwahu makkanahu minhu aw talaba afwahu, wa in kanat ghibatan istahallahu minha. Wa in kana almasiyatu tataallaqu biadamiyyin, na yakiwa hayo maasi umemkosea mwanadamu yanafungamana na mwanadamu wa aina yeyote, fashurutuha arbaatun, hivyo sharti zake ni nne. Yakiwa maasi yanafungamana na Mwenyezi Mungu na mja wake, sharti zake ni tatu. Lakini akiwa anafungamana na haki za Mwenyezi na haki ya mja na mja, basi sharti zake ni nne. Hadhihi thalatha, hizi tatu, yani katika sharti tatu ni hizi zilizotajwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza ajing'oe na ile dhambi anayoifanya kwa yule mwenzake, pili ajutie, tatu aazimie kuwa hatorudia, ya nne an yabraa min haqi sahibiha, ni ajivue kutokana na haki ya rafiki yake, ajivue nayo. Umemchukulia mali, umemchukulia shamba, umempora kitu chake, haki yake, umemnyima haki yake, an yabraa min haqi sahibiha. Fa in kanat malan, hivyo ikiwa ni mali au nahwahu, au mfano wake, raddahu ilaihi, atamrejeshea. Ikiwa ni mali, sharti ili utubie, Allah apokee toba yako ambao kwamba umemkosea mja mwenzako, kama umemchukulia mali yake, ili toba yako iswihi kwa Allah tabaraka wa taala, ufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukubaliwe Ramadhani yako, basi kwanza urudishe haki au mali ya rafiki yako. Raddahu ilaihi, amrejeshee mali yake. Ikiwa ni mali umemchukulia mtoto wake, umemfanyia hivi, basi kwanza urudishe ile mali au amana uliyoichukua kwake kwa dhulma, halafu baada ya kumrejeshea ndio utatubia, toba yako itakubalika. Wa in kana hadda qadhfin, na ikiwa ni kumsingizia, wa nahwahu, na mfano wake, makanahu minhu, atajimakinisha kwake. Umemsingizia mtu, bwana huyu ni mwizi, kumbe si mwizi, maskini ya Mungu. Huyu ni mchawi, kumbe si mchawi, ya satar. Huyu yu hivi, huyu yu hivi, kumbe sivyo alivyo. Basi wewe kwanza ujimakinishe na ile adhabu. Au talaba afwahu, au atafute msamaha wake. Bwana, mimi nilikusingizia kitu fulani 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 fulani, kiukweli nimekusingizia, sio kweli, lakini naomba unisamehe. Wa in kanat ghibatan, na ikiwa ni kusengenya, kanat istahalla minha, atajivua na ile tuhuma ya kumsengenya yule bwana. Ikiwa umemsengenya yule mtu wa watu maskini, mja wa Allah yule, umemsengenya kwa chuki tu, wataka umharibie CV zake pengine kwa kuona watu wanamkumbatia wanamnyenyekea, hivyo ukaona subiri nimharibie hadhi yake na heshima yake, Basi inabidi kwa kule kumsengenya kwako, basi yabidi wewe uende ukatafute msamaha wake. La sivyo, usipofanya hivyo, toba yako haikubaliwi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hukumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio naikumbuka hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema, zinaa, jiepusheni na kusengenya, kwani hakika kusengenya ni bora zinaa. Kwa sababu ya zinaa mtu anamkosea Mola wake, anazini, halafu enda kutubia, Mwenyezi Mungu anapokea toba yake. Lakini yule mtu mwenye kusengenya, Mwenyezi Mungu atamsengenya mtu, halafu Mwenyezi Mungu hamsamehi mpaka asamehewe na yule rafiki yake. Hivyo ni bora uzini, kwa sababu unamkosea. Sio kwamba Mwenyezi Mtume karuhusu kuzini, tumuelewe Mtume kapigia mfano. Kwa hivyo tujiepushe sana na dhambi ya kusengenya, kwani inatufungia milango ya toba, inatufungia milango ya toba, lakini pia inatuingiza katika hasara. Lakini pia kusengenya, Mtume swalla sallam anatuambia dhikruka akhaka bima yakrahu, ni kumtaja ndugu yako kwa lile jambo ambalo kwamba analichukia, ni kumtaja ndugu yako na lile jambo ambalo kwamba analichukia. Sahaba mmoja akamwambia, ewe Mtume, je, waonaje kama lile ninalolizungumza kwa yule ndugu yangu analo? Mtume akasema, kama analo basi umemsengenya, lakini kama hanalo basi wewe umemsingizia. Kama hana umemsingizia, lakini kama analo basi umemsengenya. Hivyo ili upokelewe toba yako, Ramadhani yako itimie. Lakini pia sio tutubie katika mwezi mtukufu tu wa Ramadhani. Ala kulli halin, mtu inabidi atubie kwa Allah tabaraka wa taala, kwani Mwenyezi Mungu huwa ndiye mjuzi wa mambo yote, lakini pia kwake ndio kuna ufunguo wa kila jambo. Ukiona riziki zako zinaenda vibaya, basi ujue umemkosea Allah tabaraka pengine, basi inabidi utubie kwa Allah tabaraka wa taala, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aipokee toba yako, ufanye amali zako ziwe ni makbul, ziwe ni zenye kukubaliwa, sio ni mardud, zisiwe ni zenye kurejeshwa kwako mwenyewe. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo ya kuchunga sana katika hali zetu tulizonazo. Tupunguze kusengenya watu, tupunguze kufitinisha watu, tupunguze kuwagombanisha watu, kwani ni minal kabair, ni katika makosa makubwa sana. Kwa hivyo tufuate mwendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambao kwamba Mtume Muhammad anasema jitahidini na kutubia, kwani hakika mimi ninatubia fi kulli yaumin, katika kila siku, mi'ata marra, mara 100. Mtume alikuwa kila siku anatubia mara 100, anarejea kwa Mwenyezi Mungu mara 100. Mtume ambaye kwamba akasamehewa dhambi zake, ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar, yale madhambi yako yaliyotangulia na yaliyochelewa. Mtume kasamehewa dhambi zake zilizotangulia na dhambi zake zilizochelewa, lakini bado alikuwa anatubia kwa Allah tabaraka wa taala kwa kila siku, kwa kila siku alikuwa akirejea kwa Allah tabaraka wa taala. Hivyo tujitahidi sana kurudi kwa Allah, kwani Allah anafurahi anapomuona mja wake anatubia. Allah anafurahi anapomuona mja wake anarejea kwake. Allah anafurahi anapomuona mja wake anafanya mambo ya khair. Kwa hivyo kwa ujumbe huu tutosheke nao na pia tuufanyie kazi. Kwake Mwenyezi Mungu ndiko kwenye marejeo, na kwake ndio tunakotarajia kila jambo la khair. Wallahu wa rasuluhu a'lam.